Wakizungumza na chombo hiki, wananchi hao wamesema waendelea kuchukua tahadhari zinazotolewa na wataalamu wa afya ili kujikinga na ugonjwa wa kipindupindu.
Kuna taarifa kwamba kuna ugonjwa umeibuka wa kipindupindu. Mimi nikiwa kama mama lishe, kwanza kabisa nazingatia usafi, mbili, maji ya moto, tatu, chakula kinakuwa cha moto kila masaa.
Kwa sababu ugonjwa huu hauna ubishi, ni ugonjwa ambao unaweza ukavamiwa dakika na unaweza ukapoteza maisha yako kwa haraka zaidi. Kwa hiyo watu natakiwa tuwe wasafi, tuwe na vyoo visafi, unaona, na mazingira yanayotuzunguka nyumba yao masafi.
Wanajamii hasa wachemshe maji ya kutumia na vyakula, wao wanatumia vyakula vya moto, wao wasio wanatumia vyakula vilivyopoa. Ni waamini wataalamu wanavyotuambia, wasio na zile silika za zamani za kujiaminisha kwamba yao ugonjwa sijui ni wa nini sijui ni wa nini, hamna kitu kama hicho. Ni kweli ugonjwa huo unaua.
Juma Stambuli ni mwenyekiti wa mtaa wa Chemchem, ameeleza tahadhari alizochukua katika mtaa wake. Watakaobainika wakitupa taka ovyo watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Ndo mtaani kwangu nimeanza kutoa matangazo wananchi wachukue tahadhari, kwa sababu mtaa wa Chemchem ndio inakuwaga makao makuu ya kulaza wagonjwa katika uwanja wa Sabasaba. Ili hili lisitokee, na nimewaomba wananchi wangu, kwa sababu ni aibu mtu kupata kipindupindu. Kawaida mtu kipata kipindupindu anashtakiwa kisheria. Wachukue tahadhari ya kuchemsha maji wanapokwenda chooni, wanao mikono yao safi kwa sabuni. Taa mingine ije mfano kwangu. Mimi ratiba yangu ya taka Alhamisi ni kama kawaida. Sasa napata wasiwasi mitaa mingine ambayo haizoi taka kwa wakati. Wananchi wengi wanakuja kutupa taka katika mitaa yetu. Isipokuwa nitoe tangazo na tahadhari, atakayepatikana anatupa taka kwa kweli au analeta uchafu aina yote ndani ya mtaa wangu wa Chemchem, kwa kweli nitakuwa mbele sana mimi na kamati yangu ya mazingira.
Mganga mkuu wa hospitali ya mji Kondoa, Dr. Elimiana Donald, amethibitisha kuwepo kwa mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika wilaya ya Kondoa, ambapo amewataka wananchi kuzingatia kanuni na taratibu za afya ikiwa ni pamoja na kuzingatia usafi.
Ni kweli halmashauri yetu ya mji Kondoa imepata mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu ambayo tulipokea mgonjwa tarehe 3 Novemba 2023 akiwa na dalili za kuharisha na kutapika. Na kwa vile kuna baadhi ya mikoa ambayo imeripotiwa kuwa na milipuko hii, kwa hiyo na sisi tulichukua tahadhari la kumtenga yule mgonjwa na kuendelea kumpa huduma. Kwa hiyo mpaka sasa tunao wagonjwa ambao ni wahisiwa, vipimo vyao tumevipeleka maabara, tunasubiri majibu. Sasa hivi yaani wale sasa kwa sababu tulishapima na majibu yakatoka yakabainisha kwamba kweli ni ugonjwa wa kipindupindu, hatuwaiti wahisiwa tena, tayari hizo ni confirmed cases. Kwa hiyo tuna confirmed cases 2 na sasa hivi ambao wako wodini ni wahisiwa 3. Tukisubiri majibu ya maabara yanasemaje. Ugonjwa wa kipindupindu ni lazima uwe umekula. Tunasema mara nyingi hatuwezi kutumia hii lugha sana, tunasema kwamba umekula kinyesi kibichi. Yaani mtu amejisaidia moja kwa moja na aidha akaenda kuchafua maji au chakula ambacho utaweza kukila wewe. Lakini ugonjwa wa kipindupindu hauambukizi kwa hewa. Ni lazima uwe umebeba wale bakteria ukaweka aidha kwenye chakula ukala, lakini pia au ukaweka kwenye maji kama umeyanywa na kusababisha kwamba yakaingia kwenye mwili wako, na kama mwili basi ukishindwa kupambana navyo moja kwa moja itakusababishia kwenda kwenye hiyo hali ya kutapika. Na
Ukiona dalili za kuishiwa nguvu, kutapika na kuharisha mfululizo, unapaswa kuwahi katika kituo cha afya kwa ajili ya matibabu. Kutoka wilayani Kondoa, mimi ni Niza Mafita.